Wewe ni bingwa kupiga chabo, si ndio? Hiki ulichokisikia, ole wako nikisikie kwa mtu yoyote. Naomba iwe siri yako. Sijui umenielewa?
Lakini hichi kinachofanyika hapa sio sawa, lakini pia ni kinyume cha maadili.
Ina maana wewe ndo unajua maadili, si ndio? Sikiliza nikwambie. Nikisikia kwa mtu yoyote yule, unajua nini nitakufanya. Naomba kuwa makini na hiki ulichokisikia. Ibaki kuwa siri yako tu. Na hisi umenielewa. Hebu toka hapa.
Kisauti, maisha ni jinsi vile unavyotaka kuishi. Usikubali kupelekeshwa na maisha hata siku moja. Unaniona mimi hapa sasa hivi nilivyo, haya ndio maisha ninayochagua mimi.
Ni kweli ndugu yangu, unayozungumza yote yako sahihi, lakini mi nahitaji kazi nibadilishe angalau maisha yangu. Wewe si unaniona jinsi nilivyochakaa, tofauti hata wewe ulivyokuwa mwanzo na mimi sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama huko kuna bosi umempata, na mimi anipatie angalau kaeneo nifanye fanye kazi, kazi yoyote mimi niko tayari kufanya, tena asilimia zote.
Inaonekana upo serious sana, lakini tambua kitu kimoja, moyo wa mtu ni kichaka na ndani yake kuna siri kubwa. Usinione mimi hivi nilivyo, napendeza, nang'aa. Ipo siri kubwa ambayo ipo ndani ya moyo wangu na naijua mimi.
Ndugu yangu, mbona kama vile unanikataa, yani unitaki? Nimeshakwambia mimi niko tayari kufanya kazi yoyote ile, tena asilimia 100 na sio mia tu, 1000. Ah, tusikataane.
Sio kama nakukataa. Kama upo serious utanitafuta.
Oh, sasa twende pale kwa Mange pale dukani, uniandikie namba yako afu baadaye nitakutafuta.
Kuhusu namba ya simu wala usiwaze, mimi nitajua wapi pa kukupata. Uwe na wakati mwema.
Vizuri sana. Hakika wewe ni binti mwerevu, kwa sababu ukiambiwa jambo unafanya kama ulivyoelekezwa. Na niendelee kukusisitiza, hiyo siri baki nayo hivyo hivyo, na usithubutu kumwambia hata kaka yako. Nahisi umenielewa.
Shogangu, vipi tena? Na imekwaje?
Kuja hapo kukwambia jambo. Kuna chama kipo. Na iko chama ukifanikisha kuingia, oya, unakuwa uteseki. Full kuenjoy.
Chama gani hicho shoga yangu? Maana hapa mtaani vyama ambavyo naviona ni vikoba tu, na vikoba vyenyewe havina hata pesa nyingi. Kuna kudhulumiana humo, si kuna marejesho, kuna madudu top. Iko chama unachokizungumzia wewe ni chama gani?
Iko chama ni cha siri kidogo. Unatakiwa uwe na siri. Kwa sababu unaniona mimi mwenzako hapo unavyoniona, usinione jinsi nilivyokuwa. Mpenzi wangu ni ana enjoy. Kwa hiyo hata wewe unaona unavyohangaika hangaika, kula yako yenyewe shida. Shemeji ukimwomba jelo tu anakuzingua mpaka basi. Lakini ukishajiunga kwenye iko chama, yani unakuwa ni mwendo wa starehe. Ila mimi nimekuja kukuambia kitu. Fanya na wewe uingie.
Cheupe, mbona unapenda sana kuzunguka? Nimetoka huko kuja kukusikiliza. Sasa hivi tena unazunguka si chama chama chama. Hebu niambie basi, unamjua mjomba wangu alivyokuwa mkali. Niambie na mimi nifanye mchakato wa kuingia kwenye hicho chama kama kina manufaa. Chama gani iko?
Iko chama cha kishirikina. Yaani ukiingia humo shida ndogo ndogo hazipo. Ila sijaja kwa mambo mengi sana. Nimekuja kukwambia hilo tu. Ukiingia umeshakuwa bosi na utakuwa mzuri zaidi ya hapo.
Hivi Cheupe una akili timamu kweli? Naongea na una akili timamu? Yaani umeniita hapa unaongea upuuzi. Unamaanisha kuwa mimi nikawe mchawi au sio? Au unataka kunipeleka kwa mganga? Si ndo manake? Nisikilize Cheupe nikwambie. Siku nyingine ukiniita hapa uwe na mada ya umuhimu. Nimetoka huko kukusikiliza wewe, nimeacha kazi zangu, sikujali hata kuhusu mjomba, nikajua kumbe una jambo la maana. Nisikilize nikwambie. Koma. Narudia tena koma koma koma. Kunitia vitu vya kipumbavu na kipuuzi kama hivi. Mwangalie kwanza. Mshenzi mkubwa wewe.
Yaani huyu mpumbavu ananitukana mimi. Kumbe anijui.
Yaani shoga yangu hata sielewi. Yaani nimefika tu hapa. Naona mguu wangu kaupigwa shoti. Sijakaa sawa, naona kama kichwa nacho kimepigwa shoti. Sasa upande huku. Napata maumivu makali. Hata sielewi.